Hi guys, so leo ninakuja na video ya kustyle natural hair. As you can see me, hii style inaenda kukuonyesha hatua moja hadi mwisho wa kupata huu muonekano unaoniona nao. So please nakuomba ukae hapo hapo usiondoke mpaka mwisho ili uweze kuona nimestyle vipi hii nywele. Na ni natural hair. So nitaenda kukuonyesha hatua kwanza mpaka mwisho. Endelea kutazama hii video, usisahau ku like, comment, share and all that. Karibu sana and I hope to enjoy hii video. So nataka kustyle nywele zangu natural hair. Nilikuwa nimesuka mabutu, nimefumua, so nafanya moisturization kwanza ndio niweze nikachana nywele zangu.
So tutatumia hicho kichana na hiyo ni jeli kwa ajili ya kulaza. Cha kwanza kabisa tutapasua hapo katikati kwa sababu nataka nywele zangu zilale, kuwe kuna way ya katikati. So way ndio kama hivyo, kama unavyoona ninaitengeneza way ili niweze kulaza nywele zangu na hiyo jeli ambayo nimekwisha kuonyesha hapo. Baada ya hapo, kama unavyoona nywele zangu nimezilainisha na maji ili ziweze kuwa rahisi wakati natumia hiyo jeli ambayo nimeiweka kwa kiasi na kuanza basi process nzima ya kustyle nywele zangu natural. Kama unavyoona nitapaka nywele zangu hiyo jeli kuelekea upande ambao ninataka nywele zangu ziweze kulala. Kwa hiyo of course ni upande wa nyuma. Kwa wakati napaka jeli nitahakikisha zinakaa kama ambavyo nimekata hiyo way ya katikati. So unaona nywele zote nakuwa nazisukuma kwa kutumia jeli kwenda nyuma, ambapo nitaenda nitafanya nini? Nitazibana. So hakikisha unatumia tu jeli ya kutosha ambayo itaweza kulaza nywele zako zote hizo ziweze kurudi nyuma. Na kisha nitatumia hiyo brush. Hii brush ni nzuri sana sana, inakusaidia kuweza kulaza hizo nywele vizuri zikalala chini kama unavyoona. Basi naitumia hapo ili kuweza kunirahisishia kulaza nywele zangu kuelekea upande wa nyuma.
Mimi nimetumia kibanuka kubwa, sina kidogo, but kama una kidogo tumia kidogo tafadhali. Kikubwa kitanichosha kuzungusha. Mimi nimemaliza, sipendagi mambo mengi, sijui ya baby hair, sijui baby hair, sio mambo yangu, lakini kama unapenda baby hair unaweza kutumia jeli yako yoyote. Kama mimi jeli yangu hii ningeweza kutumia kuweka baby hair, sijui kuweka mambwembwe hapo mbele. Mimi sinaga mbwembwe, mimi napenda kitu simple, elegant and classy. So sitaki hizo ma baby hair sana zikae huko. So ambacho kitafuata, nataka nitumie silk satin. Kitambaa cha silk satin ndo kinachofuata ili tuweze tulaze nywele zetu chini ziweze kulala vizuri. So tutaenda kutumia hichi kitambaa chetu ambapo tutakifanya tu hivi. Hakikisha wakati unakifunga kishike nywele zote huku mbele, alafu ukikifunga ukikaze, yani ukikaze kabisa, ukikaze ili nywele zilale chini. Hakikisha kimekaza ili hizi nywele ziweze kulala chini kabisa. So and then tunakuja tunafunga hapa hivi. Aya, so ukishafunga hivi unaziacha kwa muda ili ziweze kukauka na ili ziweze kulala, yani zinatakiwa zikauke zilale. Kuna ambao wanatumia Wanatumia nini? Wanatumia dryer sijui zikauke, lakini kwa sababu mimi ni natural hair na kama wewe una natural hair, na kushauri usikaushe na dryer. Good morning. Jana usiku nilistyle nywele zangu, nikazilaza, nikafunga kilemba changu. So kama unavyoona kilemba changu bado kipo, hakijafunguka, ila tu kidogo kimesogea hapa kidogo, so shida, nitaongeza gel. So yes, kama unavyoona tayari nishafanya makeup usoni kwangu, so ni nywele tu ndio imebaki and then nitoke zangu. Okay? So tutaenda kufungua kilemba chetu tuone yaliyomo yamo. Ooh, guys, so this is how the hair looks. This is how it looks. Everything is slicked down. Nice. Wow. Wow, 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 wow. Can you see this? Can you see this? Okay. This is really nice. Now, wow, guys. Hi. This is what we are going to style on our hair. So, yep. Ooh. Okay, so nataka isikae mbali sana, so nita touch vizuri. Okay, so this is how I want my wig to stay, just like half, yeah, just like half wig. So nimeweka, nimeanzia hapa hivi, and you can see my hair, it's laying down. This is the back. If I wanted to go like this, it's also another style, but if you want just like this, it's another style. And maybe if you want to do like that and then you want them to come like, like that, it's also good. So it's your choice, but me, I want them to go like so. Yeah, because nguo nilovaa leo inakaba hadi shingo, so nataka ionekane. Kwa hiyo ndio maana na squeeze my wig to the back. We go with this olive oil hair spray. So and then tunaenda kupulizia hii hair and body mist ili nywele zangu kidogo ziwe zinanukia. Jamani, msisahau kupulizia nywele, maana wanasema mawigi yananuka uvundo. Mwe mnapulizia mists, kuna hair mists au hair perfume zipo jamani. Wale ambao mnavaa mawigi muda mrefu yanatoa harufu ya moshi, at least basi tumia hair mist au tumia kitu ambacho kinafanya nywele zako zinukie vizuri. Usinuke I say mdada unanuka nywele. Hapana, mdada unatakiwa kunukia vizuri kuanzia nywele mpaka unyayo. So that's it guys, how you can style your natural hair kwa kutumia half wig au kwa kutumia, unaweza ukatumia kibanio au kazi style zenyewe. So mimi leo nimeamua kutumia hii wig, nimeiweka kama half wig. I'm done, so I'm ready to go. I'm ready to go. I can add a little bit of lipstick. I love lipsticks. Yani unitoe nyumbani bila lipstick. Unitoe nyumbani bila lipstick. I am done. So I hope umeenjoy sana hii video. Kama umeipenda usisahau kuacha hapo chini usisahau kulike, usisahau kuacha comment, usisahau kushare, kusubscribe kama hujasubscribe. Na kama una maoni ya video unataka mimi nifanye, please usisite kuniandikia hapo chini. Kama mnataka video za nywele, niongelee zaidi nywele. Kama mnataka video za skin care, kama mnataka video za makeup, kama mnataka video za products review, fashion and all that, just write there down on the comments and just let me know. Otherwise, thank you so much kwa kuangalia hii video. Nawapenda sana sana sana. Asanteni kwa support yenu na muendelee kunisupport sana sana. Sina mengi, tutakutana kwenye video ijayo. Bye bye.